Sana.
Amen.
Maneno yanasema, kondoo wangu waisikia sauti yangu, nami nawajua, nao wanifuata, nami nawapa uzima wa milele, wala hawatapotea kamwe, wala hakuna mtu atakayewapokonya katika mkono wangu. Haya ndio maneno ambayo tunaongozwa nayo. Lakini katika kutembea, nasema kwa kifupi tu kwa ajili ya wale ambao wameanza leo, ili tuende pamoja kidogo. Katika safari yetu yotembea nayo, tuliona ya kwamba Mungu anachokitaka, anataka tuisikie sauti yake. Hataki tusikie sauti kupitia mtu mwingine. Anapenda tuisikie sauti yake katika maisha yetu, tuwe tunamsikia Mungu. Japo tunapoenda tutaona baadaye Mungu anasema kwa namna, kwa njia gani. Tutaona, nafikiri kufikia kesho pengine tutaona kwamba Mungu anasema kwa njia gani, na pengine leo Mungu akijalia tutaona kidogo kwamba Mungu anasema kwa njia gani na Mungu anatumia kanuni gani katika kusema na sisi. Tukaona ya kwamba wakati fulani tunasema, wakati fulani Mungu anasema na hatumuelewi. Wakati fulani Mungu anasema na sisi alafu hatumuelewi. Kusudi la Mungu hata kumtuma Yesu Kristo awe Mungu pamoja na sisi, alitaka tusogelee, aje atufundishe kwa ukaribu zaidi ili tumsikie. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Na tulisema kwa nini hatumsikii Mungu, hatuisikii sauti ya Mungu? Tukasema kwa sababu dunia ina sauti nyingi sana. Hasa kufikia kiwango cha kuisikia sauti kwamba hii katika sauti nyingi zinazozungumza hizi, hii hapa, hii ndio ya Mungu mwenyewe. Yaani sawa sawa na vijana akiwa amemchumbia binti anayempenda sana, wakisema tupaze sauti, kundi kubwa la mabinti, tupaze sauti kwa nguvu wote kwa pamoja kwa wakati mmoja, wakapaza sauti. Huyu mtu atatambua kwamba katika lile kundi la sauti nilisikia hiyo sauti ya mchumba wangu ipo. Na Mungu anachotaka, anataka tufikie hatua hiyo. Na sisi tulipo hapa ni wachumba wa Yesu Kristo, ametuchumbia. Na mahali alilipa msalabani, katika uchumba aliyotuchumbia sisi, alipa mahali msalabani. Kwa hiyo anataka sisi kama wachumba wake tuisikie sauti yake, sauti ya mchumba wetu tuisikie kwamba hii sauti ilizungumza hii sauti ni ya Mungu. Hii sio. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Tukasema kuna sababu gani za kutokusikia sauti ya Mungu? Tukaona sababu ya kwanza kwamba Yesu hasemi tunachotarajia. Hatusikii kwa sababu hasemi tunachotarajia. Sisi tunatarajia hiki, yeye anasema hiki. Kwa sababu ya ubinadamu wetu yako mambo ambayo tunayatarajia. Alafu Yesu sasa anasema kile ambacho kiko kinyume na matarajio yetu. Kwa hiyo anapozungumza kitu kinyume na matarajio yetu, hatuwezi kusikia. Tunaona kama Mungu sio Mungu anayezungumza. Lakini pia tuna aibu sana kumsikiliza Mungu. Sababu inayofanya tuwe na aibu ni dhambi. Mtu yeyote mwenye dhambi huwa anakuwa na aibu. Na ndio maana mwenye dhambi siku zote huwa anaamua kujitenga na Mungu. Mungu hamtengi mtu, ila mtu mwenyewe huwa anajitenga mwenyewe kwa sababu ya dhambi zake. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo dhambi ni kizuizi chetu sisi kumsikia Mungu anapozungumza. Si kwamba Mungu azungumzi, yeye anazungumza, ila sisi hatusikii. Na wakati fulani tunamkimbia. Kama wenzetu wazazi wetu wa mwanzo waliomkimbia wakiwa pale bustanini, walimkimbia Mungu anapowaita, wanaisikia sauti yake wanakimbia, hawataki kuisikiliza kwa sababu ya dhambi walizonazo. Lakini pia anasema kitu tusichotaka kusikia. Ya kwanza nisema tusichotarajia. Cha pili tusichotaka kusikia. Mungu anasema kitu fulani, sisi hatutaki kusikia hicho. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Nitoa mfano jana nikasema pengine uko kwenye ndoa yako inakusumbua. Mungu anasema na wewe. Anasema bwana, hata kama hujakosea wewe omba msamaha. Si ndio?
Amen.
Anasema wewe aombe msamaha. Sitaonekana mimi mkosefu. Aombe msamaha. Ndio Mungu anakuambia sasa omba msamaha. Pengine kuomba msamaha kwako ndio jibu la sauti ya Mungu, linakupa jibu la matatizo ya ndoa yako. Pengine jambo dogo tu ndio linakufanya pengine ndoa yako ikae vizuri. Lakini unasema ombe msamaha. Na sisi wanaume tunasema hey, yaani mwanamume anaweza kuomba msamaha kwa mwanamke? Na mfumo dume tulionao. Kwa nini wanaume tukosee? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi nikikosea naomba msamaha, kuna shida gani?
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kutokuomba msamaha nako ni kiburi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini tuliendelea kidogo, tukaona kwamba tunawezaje kusikia sauti ya Mungu. Tukasema tunahitaji muda na juhudi katika kusikiliza sauti ya Mungu. Mungu tunahitaji tumpe muda. Badala kuwa na haraka haraka, haraka haraka, tuwe na muda. Tutafute muda. Na tukasema kutoa muda kwa Mungu ni ibada. Kutoa muda kwa Mungu ni sadaka. Na kutoa muda kwa Mungu ni ibada. Sadaka ni ibada. Hata unapotoa sadaka siku zote ujue kwamba unafanya nini? Unafanya ibada. Na sadaka sio pesa peke yake. Sadaka hata kujitoa. Sadaka hata hivi ulivyokuja kwenye semina na ni sadaka. Hata ukija ibadani ni sadaka. Ukienda kwenye kipindi cha jioni ni sadaka. Sadaka unatoa kwa nani? Kwa Mungu. Kwa kuwa unatoa sadaka, hiyo sadaka ni ibada.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo tunahitaji tupate muda. Mungu anahitaji tumpe muda, na muda wetu ni sadaka. Tukitoa muda kwa Mungu, tutasikia sauti ya Mungu.
Amen.
Kama tunatoa muda. Muda wa wapi? Kanisani. Muda wa wapi? Hata wa peke yako nyumbani. Ukiwa peke yako toa muda, mtolee Mungu muda. Lakini pili, tunahitaji utulivu. Ukimya na utulivu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa nini? Tunahitaji tutafakari, kwa sababu sauti ziko nyingi zinazozungumza. Tunatakiwa tutafakari kwa utulivu. Tunapotafakari, kujizoeza kuisikia sauti ya Mungu, itatusaidia baadaye kubainisha kwamba hii sauti iliyozungumza ni ya Mungu au hii sio ya nani? Sio ya Mungu. Nje ya hapo hakuna ujanja, ujanja haupo. Naambia watu wa Mungu, lazima tupate utulivu, tujue kabisa hii sauti iliyozungumza ni ya Mungu, hii sio ya Mungu. Tukifikia kiwango hicho, tutakuwa tumefikia kwenye kiwango kizuri sana, na ndicho kiwango ambacho Mungu anakikusudia tukifikie. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tukaona katika utulivu yako mambo mengi mengi mengi. Tunaona utulivu, tunahitaji tupate muda. Tulisoma na vifungu mbalimbali vya Biblia, Mathayo 6:6 kwamba tuwe tunaposali tuwe katika chumba cha ndani cha faragha. Maana yake chumba cha ndani cha faragha, tufunge milango mbalimbali, tufunge milango ya mawazo mbalimbali. Jana nilizungumza nikapita mbali, nikafika mbali zaidi, nikasema ukifika muda huo wa kutulia mbele za Mungu, kama uko peke yako nyumbani, hata kama una vikoba wanakudai, sio muda wa kutafakari vikoba, wakati uviache pembeni vikoba vifunikie. Sijui kuna simu, ikiwezekana izime simu, iweke pale, utaikuta baadaye. Kama kuna chochote ambacho kipo tofauti, kizime na kiweke pembeni. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa nini? Tunahitaji muda. Tunahitaji muda, tunahitaji faragha na Mungu, tunahitaji muda na utulivu. Sio wakati wa kufanya mambo mbalimbali tu, watu wa hivi hivi tu, tunahenya hivi tu. Wakati tufike mahali tuwe tunapumzika, tunapumzika, tunatafuta muda fulani. Ule muda unautoa, na Mungu, mimi naukabidhi muda huu. Nataka huu muda niwe nazungumza na wewe. Pengine kuanzia saa 12 mpaka saa 1 jioni nikiwa nyumbani kwangu, au saa 12 mpaka saa 12 kamili mpaka saa 12:30, nataka nitulie. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Unatulia tu, wewe unatulia, unasoma neno la Mungu pengine, unatulia, unatafakari, na kuambia kuna sauti itapenya tu utaisikia kwako. Wewe jizoeze kufanya hivyo.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Yesu alituagiza kwamba tunapaswa tuombe faragani kwa sababu mbili. Sababu ya kwanza, kuomba faragani huondoa tafakari ya nje na sifa za wanadamu. Inaondoa kukaa faragani, unatulia kabisa. Sasa unaweza ukakaa faragani ukatulia, usipokuwa mwangalifu ukashangaa umekaa faragani, mawazo yanakujia mengine, yanakuja mawazo yale, yanakuja yale, yanakuja yale. Alihangaika sana mtumishi wa Mungu Martin Luther wakati anaitafuta haki ya Mungu, alihangaika sana siku moja. Alihangaika sana. Anatafuta haki ya Mungu. Siku moja akasema sasa ngoja niondoke. Maana hapa mjini hapa nashangaa naona wanawake na watamani wanawake. Sasa ngoja niondoke, niende wapi? Niende mlimani. Akaenda mlimani. Alipoenda mlimani akakaa kule mlimani, akashindwa kufunga vyumba vya ndani, akashindwa. Akashangaa na wakumbuka wanawake wa mjini. Akachukua fimbo akaanza kuchapa mwili wake. Akasema mwili wewe unanisababisha mimi mwili wewe. Akaanza kuchapa mwili wake. Wewe bwana huna haja ya kuchapa mwili wako. Wewe mwite Yesu Kristo. Mwambie Yesu Kristo nisaidie kufunga milango yote. Kama kuna kitu kilikuwa nilikuwa nakiona mjini, kifungwe. Kila kitu kifungwe. Madeni yafungwe, mikopo ifungwe, ada za watoto zifungwe. Nina nusu saa, nataka niongee na Mungu. Unajua kitatokea nini? Atakupa njia ya kupata hiyo madeni. Na kuna namna kulipa hiyo madeni unayodaiwa. Funga milango na kila kitu unapaswa kufunga. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Lakini pia kuomba faragani hutusaidia kukuza mazingira ya ukimya. Inatusaidia kukuza mazingira ya ukimya.
Lakini pia ukimya maana yake ni kuondoa usumbufu wa nje. Ukimya maana yake ni kuondoa usumbufu wa nje, yaani kuzima simu na kuwa peke yako, au uzime TV, uzime simu. Imeandikwa viwili tu, ukimya wa nje, kuleta usumbufu ule wa nje, wa mambo ya kutoka nje. Unazima simu, unazima hiki, unazima redio, si ndio? Unazima kila kitu. Kwa hiyo inakusaidia. Hilo la kwanza. Lakini pia ukimya ni sehemu rahisi sana. Ni jambo rahisi sana kufanya ukimya. Kwani ukimya ni jambo gumu? Kama palikuwa na TV nazima, palikuwa na watu wanacheza nje huko na achana nao, nafunga madirisha, nafunga milango, natulia kwenye chumba. Si ndio? Ukimya huo ni rahisi tu. Simu naweza nikazima, napata ukimya. Si ndio? Na nasema TV napata ukimya. Hilo sio jambo gumu. Jambo gumu nakwambia ni utulivu. Kwa sababu gani? Utulivu ni kunyamazisha kelele za ndani. Mtu unapokuwa umesimama au umekuwa umetulia, kuna kelele zinasema kwenye kichwa chako. Kelele zinapiga makelele kichwani kwako. Kwenye fikra zako ziko kelele. Hilo ndio jambo gumu sana. Na hilo ndipo penye mashindano. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Ndio maana Paulo mahali fulani alisema katika Wakorintho mahali fulani alisema na tunaangusha kila elimu ijiinuayo na fikra na elimu ijiinuayo kinyume na elimu ya Mungu. Tunaangusha. Kwa nini? Alikuta utulivu hamna. Kuna vitu vinamshambulia kwenye kichwa chake. Unajua nikwambia mtu wa Mungu, hata kama umeombewa. Mimi nitolee mfano, napenda kutoa mfano wangu zaidi. Mimi siku moja nilikuwa na uvimbe, nikaenda hospitalini. Nataka nifundishe swala la ukimya. Nilikuwa na uvimbe ulivimba. Kuna alama nafikiri mnaziona, naenda kufanyia operation kwa sababu nilikosa utulivu. Ila vingine vingine nisikie hivi visu visingepita huko. Nilipita kwa sababu nilikosa utulivu. Nimeenda nina mtu mmoja, jamaa mmoja alikuwa mwarasi, alikuwa rafiki yangu sana, kijana mmoja. Alikuwa charismatic. Aliniambia bwana, nilifikia kwake napotibiwa Iringa mjini miaka hiyo. Sasa bwana, kuna mtumishi mmoja yuko hapo na yuko anahubiri vizuri neno la Mungu, mtumishi wa Mungu, twende. Tukaenda. Mtumishi akahubiri, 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 akahubiri. Akaita watu mbele kuombewa. Na mimi nikapita. Nilipoombewa, ilipita kama baridi hivi. Uvimbe ukatoweka. Tukawa tunarudi njiani, bwana, uvimbe umetoweka bwana. Uvimbe umetoweka. Lakini hospitalini nilikoenda, nilienda nilikosa nini? Foleni ilikuwa kubwa. Wakasema mpaka kesho. Si ndio? Hospitalini wananiambia mpaka nini? Mpaka kesho. Basi leo nimeambiwa kesho, alafu leo ndio nimeenda kuombewa na uvimbe umeisha. Unajua kilitokea kitu gani? Tunaporudi njiani na mwenzangu, akasema, Mungu ni mwema bwana, Mungu ni mwema. Nikasema kweli kabisa. Lakini kumbe ndani mwangu mimi kuna sauti zinanishambulia. Zinasema bwana, jiandae kesho. Jiandae kesho. Usipoenda siku nyingine watasema kwa nini hukuja? Jiandae kesho, jiandae kesho. Jiandae kesho. Jiandae kesho. Nimelala usiku, sauti nakwambia hata usingizi nakosa. Sauti za shetani hazina adabu. Mpaka usingizi nakosa. Zinasema jiandae kesho, jiandae kesho, jiandae kesho, jiandae kesho. Kufika asubuhi nimeamka, jiandae kesho, kwa uvimbe umeanza. Nilipoanza safari kwenda hospitalini, uvimbe ukarudi vile vile. Kitu gani kilinishinda? Utulivu ulikosekana. Na shetani amekamata hilo eneo. Tukose utulivu. Ukikaa namna hii, hata kama unakuombea, unaweza kuwa unaendelea kuombewa. Kuna sauti inakwambia, unafikiri utapona? Unafikiri utapona? Huwezi. Huwezi kupona. Unafikiri utapona? Wewe bwana, ugonjwa mbona unakusumbua muda mrefu? Unafikiri utapona unavyoomba basi jaribishaga tu. Jaribishaga tu bwana, wewe jaribishaga tu. Sauti zinapiga kelele. Sasa Paulo anasema tunaangusha kila fikra iliyo kinyume na elimu ya Mungu. Elimu ya Mungu inasema kwamba utapona. Fikra na za shetani zinazoinuka ndani mwako zinasema utapona. Ndugu zangu, tuna vita.
Amen.
Vita ni kubwa kuliko unavyofikiri. Na vita iko kwenye utulivu. Tunasema kwa nini tusikii sauti ya Mungu? Tuna sauti zimetangulia, ziko zinapiga makelele, zinapiga mayowe nyingi tu, zinazungumza nyingi tu, nyingi tu, nyingi tu, nyingi tu. Kama mtu akikutishia, kuna sauti zinakuja. Yaani maana yake zinakazia ili ukubaliane. Kwa sababu ili jambo litendeke lazima ukubali. Kama mimi ambavyo nilikubali. Nilipokubali, mpango wa shetani ukatimia. Sio Mungu alitimiza, shetani. Na Na nadhani Mungu aliniacha ili nijifunze kitu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ndio maana wakati fulani watu wengine wanaoelewa huwa wanaamua hata kuongea kwa nguvu. Utasikia nimepona, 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 anashindana. Kuna sauti inasema hamna, hujapona. Anasema nimepona, hujapona, nimepona, hujapona, nimepona. Wanashindana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nafikiri watu wa Mungu mnaelewa ninachozungumza.
Amen.
Mnanielewa vizuri eh?
Amen.
Kunahitajika utulivu. Unahitajika utulivu wa kiwango cha juu sana. Kwa hiyo Yesu anapozungumza kwamba mwende chumba cha ndani faragani, anapozungumza namna hiyo, wakati fulani unaweza usiende kwenye nyumba ukaingia ndani ya nyumba. Unaweza kuwa chini ya mti, lakini uko ndani ya chumba cha ndani faragani ukiwa chini ya mti. Unaweza kuwa kwenye chumba cha ndani faragani, hata kama hauko kwenye jengo, uko nje hapo.
Amina.
Unaweza kuwa nje hapo, lakini uko kwenye chumba cha ndani faragani. Inategemea sasa wewe umeamua kuelekeza fikra zako zitafakari kitu gani wakati huo. Katika ile mapambano ya ulimwengu wa kiroho, wewe umeamua kuyashinda kwa namna gani? Na umeyashinda ukiwa wapi? Kama umeyashinda ukiwa hapo nje, na kuambia umeingia kwenye chumba cha ndani faragani. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Jana nilieleza jambo fulani kwamba mimi kwa sababu nilipata matatizo fulani yakawa yananifikirisha sana. Yaliniteka fikra zangu zote na nguvu zangu zote zilitengwa. Chakula na kila niko sio kitamu, utafikiri na COVID. Ukiwa na COVID chakula sio kitamu. Chakula ni kila sio kitamu. Kila chochote nilichofanya sio kitamu. Nimebaki tu ni lawama tu. Baadaye nilifikia stage hata watu wakizungumza tuko nao, mimi hata siko pamoja nao. Sasa hiyo kiwango hicho tukiwa kwa upande wa Mungu, je, nini kitatokea? Niwaambie watu wa Mungu, kuna mambo makubwa sana ambayo Mungu anayo. Anatamani kutushirikisha, lakini anatushirikisha tusikie. Yako mambo makubwa mno. Ziko siri na hazina za Mungu kubwa sana. Anatamani tushirikishe. Lakini nataka niwaambie ndugu zangu, tuko vitani. Kama ulikuwa hujui, nakwambia tuko vitani. Na vita yetu sio ya kimwili, vita yetu ni ya kiroho. Inapiganwa vita ya kiroho. Mimi na wewe tuko vitani. Lazima tugangamae, lazima tusimame, lazima tukatae. Lakini mambo kama yakija naona kawaida tu. Wewe sio kawaida. Sio kawaida. Nataka nikwambie mtu wa Mungu, maandiko toka Agano la Kale yanasema ya kwamba Mungu hawezi kufanya jambo lolote bila kujulisha watu wake. Lakini akikujulisha utasikia. Akikwambia utasikia. Mangapi anakuambia usikie? Na mengine tukiambia tunakemea. Unakemea. Mungu anakuambia bwana, sasa nakuagiza nenda kwa adui yako, nenda kwa msalimie. Nasema huyu pepo, huyu pepo, pepo, pepo. Shindwa kwa jina la Yesu, shindwa. Tumefikia mahali tunamkemea mpaka na Mungu mwenyewe, mpaka anatushangaa. Lakini Mungu ana huruma jamani. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Pengine kuna mtu ameshuhudia kabisa kwamba jamani, jamani mimi bwana mwanao yule niliua mwenyewe na yule wa pili niliua mwenyewe, si ndio? Amekuumiza, si ndio? Alafu unaenda mbele za Mungu unamuomba Mungu. Unaenda mbele za Mungu. Mungu anakuambia, "Ah, unasikia mwanangu eh. Sasa nenda kwa yule mtu na kutuma." Mbona Yona alipiga kona, alikataa Yona. Yona aliambiwa nenda, akasema wewe aende nani? Aende nao mimi? Aende nani? Akagoma. Kama tuko tafanua jana na juzi. Alikataa kwenda Ninawi na Yona. Kwa nini? Watu nao walikuwa maadui zao. Alikataa. Ndivyo Mungu anavyosema na sisi. Anakwambia nenda kwa yule mtu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunahitaji utulivu. Kama kuna eneo la kuombea, mtu wa Mungu, ombea utulivu. Kama kuna sehemu nataka uombe, sijui utaomba na kufunga, sijui, ombea utulivu. Mwambie Mungu nijalie utulivu. Mwambie Mungu sasa hivi nataka nitulie. Unaweza kaenda faragani hapo kama uko faragani. Si ndio?
Amen.
Sio kuja kwenye faraga jioni, si ndio? Hivi inawezekana asilimia kubwa tulikuwa tuko faragani. Ila tumekusanyika kwenye kusanyiko tu. Hatuko faragani. Tulikuwa faragani maana yake tunataka tupate utulivu. Si ndio?
Amen.
Lakini ili utulivu uwe mzuri, kila mtu apate utulivu wa kwake. Alafu baadaye tuungane pamoja. Yaani nikiwa na utulivu, huyu ana utulivu, na huyu ana utulivu, na huyu ana utulivu, na huyu ana utulivu. Tukija kukutana pamoja, tutapata ufunuo mkubwa sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Tutapata ufunuo mkubwa mno. Nakwambia hakuna mtu ataacha kwenda faragani. Kwa nini anaacha kwenda faragani mtu? Wala usishangae. Mwambie utulivu umeisha.
Ukiona mtu apenda kwenda ibadani, wala usishangae. Jua utulivu ufanye nini?
Umeisha.
Umeisha. Ukiona wewe mwenyewe unaenda faragani, wala usikwambie mtu. Ukiona mwenyewe upendi kwenda faragani, upendi kwenda kanisani, hata ujisikii, wala usitetee lolote. Sikia bwana, leo sijisikii vizuri, sijui sijisikii nini. Kumbe upendi tu kwenda faragani, maana yake huna shauku ya kwenda faragani. Juaga utulivu hamna. Utulivu umeisha. Tafuta utulivu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Kwa hiyo ili tufanikiwe kwenye utulivu, lazima tunyamazishe kelele za ndani. Hili ni jambo gumu. Kelele za nje, ziko kelele za nje na za ndani. Kelele za nje ni honi nini nini, lakini kelele za ndani zikinyamaza, hata za nje hazisikiki. Nimewambia mimi siku moja nilizamishwa kwenye ulimwengu wa shetani, si ndio? Na mimi naita ulimwengu wa shetani. Kwa ni mawazo, ma stress yamejaa. Nilikuwa nakwenda namna hii, honi napiga pe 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 pe, hata sisikii. Kuna watu siku hizi hata kupiga honi hata hasikii. Unaweza kuenda na gari kwa mguu zaidi. Ndio baadaye ndio nashuka. Umepiga honi mpaka umechoka. Hata hasikii honi. Kwa nini? Amezama. Ukizama ndani, kelele za nje hazisikiki. Na kuzama ndani kimaandiko, kiroho, ndio umekwenda chumba cha ndani faragani.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa sana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Lakini kuzima kelele za ndani maana yake ni kuzima mafadhaiko ulionayo, kuzima woga, wasiwasi, shaka, hatia, hasira na aina zote za usumbufu wa ndani. Ni kuzizima hizo. Hofu, sijui nini na kadhalika, mafadhaiko na hivi. Wewe unaweza kufadhaishwa. Unapofadhaishwa maana yake kinachofadhaika ni ndani, unapofadhaika. Ndani kuna fadhaika ndani. Ukifadhaika ndani nakwambia utulivu hautakuwepo. Ndani kuna fadhaika. Na mwingine akifadhaika sana ndio anatafuta mbinu kujitenga na wenzake. Hapana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Uko vitani, uko vitani, nakwambia mtu wa Mungu uko vitani. Sio lele mama, ni vita. Na ili upate utulivu, acha kutazama shida na mahangaiko ya ulimwengu huu. Usitazame hayo mambo. Mimi Bwana namuomba Mungu kila siku, najizoeza, naomba Mungu anisaidie kila siku. Yale yote ambayo naona yanataka kuniumiza yale, napenda kuyafuta. Sitaki kuwa nayo. Sipendi stress. Ukipata stress mwili zinaanza ndani, zinakuwa kuathiri nje. Athari yake ni nini? Zitaanza BP, zitaanza vidonda vya tumbo, zitakuja BP, zitakuwa zinapanda zinashuka, zinapanda zinashuka. Baadaye kinatokea nini? BP anakuja rafiki yake, shoga yake. Anaitwa nani? Anakuja kisukari. Akija kisukari, baadaye tutaanza kupewa na masharti, bwana, chakula hiki usile. Yaani vitamu vyote vinaweza kubaguliwa, sababu unakula hiki na hiki. Nani anapenda sasa kubagua vyakula? Kama hutaki zama ndani.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kama upendi hayo, mtafute Bwana, tulia, nenda chumba cha ndani kabisa.
Amen.
Ukiona kuna mafadhaiko, yatupe. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Mimi nikiona kuna jambo ambalo sina majibu nalo, huwa sitaki kukaa nalo, huwa sitaki kulipa nafasi. Sasa kama sina majibu nalo, kwani nikitafakari napata majibu gani? Eti wewe utafanyaga jambo ambalo unaanza kutafakari jambo ambalo lina majibu? Unaweza kuuliza hivi, eti kwa nini hivi? Kwa nini imekuwa hivi kwa nini? Eti kwa nini imekuwa hivi? Kwa nini imekuwa hivi? Kwa nini kwa nini? Kwa nini kwa nini? Kwa nini kwa nini? Unalala usiku unaweza kuhesabu uliti. Unahesabu wewe 1 2 3 4 5 6, unahesabu kuna kucha, hata hesabu yake upati. Yaani mimi jambo ambalo liko nje ya uwezo wangu na achana nalo, namwambia Bwana Yesu libebe mwenyewe, mimi siwezi.
Amen.
Mimi siwezi. Unabeba jambo ambalo uliwezi. Huna majibu nalo, unabeba la nini? Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kama mimi natafakari jambo na majibu yanakuja, yaani unatafakari. Lakini natafakari majibu hamna. Nani? Sinatumia nani nguvu zangu za bure. Natafakari mpaka nakosa usingizi. Natafakari mpaka nashindwa kula hata chakula vizuri. Chakula kimezeki, naendelea kutafakari tu, wala sishtuki. Mtu wa Mungu shituka.
Amen.
Ukiona imekuzidi, sio saizi yako hiyo, achana nalo.
Amen.
Mkabidhi mwenye kazi yake, yeye aliyekuwa msalabani. Mwambie wewe uliyekuwa msalabani, ulisema uliyabeba madhaifu yetu yote, ulibeba kila kitu cha kwetu, ulichukuliwa kwa ajili yetu, na hili nakukabidhi wewe hapo msalabani, libebe wewe, mimi siliwezi.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mwingine ameng'ang'ana nalo, tu ameng'ang'ana nalo. Mwingine ataanza kuhangaika, ataenda kumsimulia huyu. Mwenzenu nina matatizo, mwenzenu jamani dunia. Utafikiri dunia yote ana matatizo peke yake. Atamsimulia huyu. Mwenzenu jamani, mwenzenu atamsimulia huyu. Mwenzenu, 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 mwenzenu wewe na wenyewe wanayo ya kwao, na wenyewe wanayo. Kama kuna ukwenda kumsimulia, msimulie yeye anayeweza kuyabeba, ambaye ni Yesu Kristo peke yake. Yeye ukimsimulia mali sahihi kabisa. Mwingine anasimulia mtaa mzima, kila mtu ajue kwamba yeye ana nini. Atasimulia mtaa tena nyumba ile, jamani, hodi hodi mwenzenu. Mwenzenu, mwenzenu, na ile nyumba mbili jamani, mwenzenu, mwenzenu. Wewe wenda kusimulia kwao uone. Mimi siku moja nilienda hospitalini bwana. Nikajiona mimi nikawa natembea ninanyongea namna hii. Najua naumwa kweli kweli yani. Nilifika hospitalini, nilikuta kuna watu niliwahi hospitalini, walikuja nyuma yangu. Mbona niliwaachia foleni? Mbona nilipona pale pale? Kumbe nikudeka tu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wewe dekaga hivyo shauri yako. Utadeka na sukari inakusubiri na bibi inakusubiri pamoja na kudeka kwako. Wewe deka tu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lazima tugangamae.
Amen.
Lazima tugangamae. Hatuwezi kubali sisi tunabuzwa na shetani tu. Hatuwezi. Na vita yetu nawaambia ni vita ya kiroho.
Amen.
Vita inapigana kwenye fikra. Vita inapigwa kwenye fikra. Unajua kwa nini? Sisi wanadamu tuna vitu vingapi? Vitatu. Tuna roho, tuna mwili na tuna nafsi. Tuko pamoja?
Amen.
Na Mungu ana vitu vingapi? Vitatu. Ana Baba, ana Mwana, ana Roho. Sisi tuna mwili, tuna roho, tuna nafsi. Vitu vingapi? Vitatu. Shetani anacheza na nafsi, hachezi na kitu kingine. Kwa sababu nafsi inaweza kuathiri mwili na roho. Na ndani ya nafsi kuna fikra, kuna akili, kuna maamuzi. Yaani vyote unavyofanya wewe, vinavyokuendesha wewe, vile vyote vinaamriwa kwenye nafsi pale. Pale kwenye nafsi. Shetani anacheza pale. Hachezi kwingine, anacheza pale. Na hiyo ni vita ya kiroho. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Usikubali.
Amen.
Lakini jambo lingine la hilo tulikuwa tunazungumza swala la ukimya na utulivu. Jambo lingine linalofuatia ni kujitenga. Unapaswa kujitenge. Maana yake unahitaji kuwa peke yako. Sasa tuko pamoja?
Amen.
Tuko pamoja?
Amen.
Tukitoka hapa kila mtu akaanza kutendea kazi neno, akaanza kwenda kufanya mahesabu, kufanya zoezi. Haya tunajifunza. Na nakwambia usipofanyia zoezi hayana maana. Mimi nakwambia umetumia muda wako bure na kusikiliza. Kama utafanya mazoezi haina maana. Anasema sio watendaji wa neno, sio wasikiaji tu. Kaze leo. Kama ulianza jana, hongera, Mungu akubariki. Kama hujaanza, kaze leo. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kaze leo. Unakaa peke yako, unatafuta muda peke yako, unatulia. Unatulia, unazungumza na Mungu. Tulia, unazungumza na Mungu. Tena usiwe na maneno mengi. Mngeza kaanza kuomba. Ameingia ndani, anaanza kuomba. Eh Mungu, la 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 la. Amen. Ameinuka na kuchukua sufuria, anaanza kuosha sufuria. Tulia bwana, unakimbilia wapi? Kwa nini ukienda kwa rafiki yako unaenda unaanza kuongea, unaenda kwa rafiki yako, unaenda kwa rafiki yako unasema, unasikia bwana, hii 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 hii, wewe. Sasa rafiki yako amekuwa mwehu. Tulia mbele za Mungu, nenda mbele za Mungu, mweleze Mungu, ongea na Mungu, ongea kwa vituo na nukta. Ongea, afu tulia, usikie naye anasemaje. Kwa sababu naye ni nafsi hai na anaongea na anazungumza. Weka vituo na nukta, ongea kidogo, mwache naye azungumze. Hata mwanao tu anakuja na shida, si ndio? Anakuja, mama, mimi nahitaji daftari, peni, penseli, hii, hii na hela ya kula na ya kibasi. Alafu anaondoka zake. Si akae subiri. Akae subiri. Anapokuambia pengine una tafakari. Unataka kumwambia bwana mwanangu, sasa chukua hii hela. Si uchukue daftari tatu, kanunue mbili. Kanunue na penseli, badala ya mbili nunua moja. Na kama bado kununua tatu, nunua moja, ningetununua kesho kutwa. Sasa anatoa maelezo hapo anaondoka zake. Sasa mwanangu ana nini huyu? Ndipo Mungu anavyotuona sisi. Tukifika hapa tunaweza kuongea la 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 kama cheriani. Amen, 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 amen. Twende kwa amani ya Bwana. Tulia, Mungu anazungumza, Mungu anasikia, anazungumza.
Tutulie. Omba, tulia. Ndio maana nikasema unahitaji upate muda wa peke yako. Hata kama ni nusu saa, sio ndogo. Hata kama ni saa moja. Siku moja Yesu ameenda kuomba kule mlimani. Ameenda kuomba na wanafunzi wake, wakapiga usingizi. Akasema mmeshindwa hata angalau hata saa hii? Hata saa moja mmeshindwa jamani. Kuomba pamoja na saa moja mmeshindwa. Kwa Yesu alikuwa anaomba peke yake pale? Mbona alifanya maombi pale, wakashuka Musa na Elia, wakawepo pale, wakaanza kuzungumza. Si ndio? Na ukitulia, Mungu atashuka, si kwa njia ya malaika, si kwa njia ya nini, kwa njia ya Roho Mtakatifu. Mungu atashuka juu yako, ukipata utulivu kishaongea na yeye ataanza kuzungumza. Baadaye mtaanza kuzungumza. Baadaye mtaanza ukizoea, baadaye mtakuwa mnajibizana hivi. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Baadaye mtaanza kujibizana. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Bwana Yesu apewe sifa. Amen. Hii ukisoma katika Luka 5:16 inatuonyesha jinsi ambavyo Yesu aliondoka na kwenda kuomba mlimani. Luka 5 mstari wa 16. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Lakini jambo lingine unahitaji wewe mwenyewe kujidhibiti. Kujidhibiti wewe mwenyewe. Katika Mathayo 6 mstari wa 33 ni maneno yanayofahamika sana. Anasema utafuteni kwanza ufalme wake na haki yake, na hayo yote mtazidishiwa. Sisi tunaanza kutafuta kwanza hayo yote ambayo tutazidishiwa, baada ya kutafuta kwanza ufalme wa nani? Wa Mungu. Tutafute kwanza ufalme wa Mungu na haki yake, na mengine yote tutazidishiwa. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Lakini pia katika Matendo 2:42 ni ng'ombe moja asome. Matendo 2:42. Ukiona wewe simama soma. Matendo 2:42.
Maneno ya Mungu yanasema, wakawa wakidumu katika fundisho la mitume na katika ushirika na katika kuumega mkate na katika kusali.
Asante sana. Hawa wenzetu kanisa la mwanzo lilikuwa na nguvu sana. Lina tofauti kidogo na sisi leo. Wenzetu walidumu katika fundisho. Bwana Yesu asifiwe. Unafahamu maana kudumu? Eh? Kwa Kibena tunasemaje? Kunana eti. Kunana eti. Mnasemaje kwa Kibena kudumu? Ah, muangalia wabena wenyewe sio wabena. Wanaangalia kina Makweta labda kina. Kudumu si kunana jamani. Au unasema au ni kihe labda. Ni hivyo hivyo eti? Eh, yaani walidumu kwenye fundisho, maana walizama kwenye fundisho wakatembea nalo siku zote. Walitembea kwenye fundisho la mitume waliofundishwa, fundisho la mitume. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Walidumu katika fundisho la mitume na anasema wakawa wakidumu katika fundisho la mitume na katika ushirika, wakikuwa wanashirikiana, wanadumu katika fundisho na kushirikiana. Ndugu zangu, kushirikiana ni mpango wa Mungu, anataka tushirikiane. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Lakini shetani siku zote huwa tumega mega. Nachukua wawili watatu wanakuwa marafiki, wengine hapana. Tena wawili watatu, wawili watatu, wawili watatu, wawili watatu. Tunakuwa vikundi vikundi. Hawa wanawasema hawa na hawa wanawasema hawa. Hiyo ni mbinu ya shetani. Lakini hawa wenzetu walidumu katika ushirika. Na pia walidumu katika kuumega mkate. Walikuwa wanashiriki meza ya Bwana pamoja na katika kusali. Walidumu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Na sisi tudumu kwenye fundisho la mitume, hata sisi tudumu. Tukitaka tupate mafanikio tudumu. Na hii ni kazi, sio kazi ndogo. Lazima ujidhibiti, uamue kwamba mimi nataka nidumu sasa kwenye fundisho. Mimi nataka niamue, natenga muda, nitakuwa na muda, nataka nijiwekee utaratibu, nataka nianze kusoma Biblia. Mimi kuna kipindi nilianza kusoma Biblia, sikuimaliza jamani. Nilianza kusoma, lakini vizuri sana kusoma kaimaliza. Nilikuwa nasoma afu nasema kufikia tarehe fulani, nilikuwa naandika Biblia naichafua. Kufikia tarehe fulani nimefikia mpaka hapa.
Yaani nikisoma siku nyingine nasema kufika tarehe fulani nimeishia mpaka hapa. Nilikwenda mambo yakawa mengi mengi. Lakini tunaambiwa tudumu katika fundisho. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Yaani tuzame kwenye fundisho. Na kwamba hata tukiongea, tutaongea upako, tukiwa tunaongea upako tu. Tunaongea upako, maneno ya upako tu yanayokolea munyu wakati wote. Hatuwezi kuongea maneno yanayokwaza watu. Tutakuwa tunaongea maneno yanayokolea munyu, maneno ya hekima ya Mungu. Lazima tudumu kwenye fundisho.
Amen.
Lakini jambo lingine lazima tujitolee na unyenyekevu, tuwe unyenyekevu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Tunahitaji kuwa na moyo laini na ulio tayari na mtiifu. Moyo laini na ulio tayari na mtiifu. Moja, tusomee Isaya 1. Isaya 1:19 hadi 20. Isaya 1. Na wapo msomo katika na watangulia kuiona Isaya, ila nawaachia ninyi wenzangu tushirikiane pamoja. Si nikawa peke yangu. Isaya 1.
Neno linasema Isaya 1:19 hadi 20.
Ndio.
Kama mkikubali na kutii, mtakula mema ya nchi, bali kama mkikataa na kuasi, mtaangamizwa kwa upanga. Maana kinywa cha Bwana kimenena haya. Amina.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Anasema tukikubali na kutii. Tukikubali na kutii. Hivi utii maana yake nini? Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kuheshimu na kutii tofauti. Ni maana tunataka kuelekea lakini ziko tofauti. Kutii maana yake ni kuwa tayari kuyafanya mambo unayoambiwa na yule anayekuambia ufanye hata kama hupendi. Nimeeleweka?
Amen.
Nafikiri wanajeshi wanaelewa vizuri. Mwanajeshi akiambiwa hivi, uwa mama yako, uwa huyo, hajiulizi kwa nini ni muue. Anaua. Alafu baadaye kutana kwa anasema kwa nini sema ni muue? Kutii. Kwa hiyo anasema kama tukikubali, tukikubali nini? Yale ambayo Mungu anatuambia. Mungu anatuambia nini? Anatuambia tunapaswa tusikie sauti ya Mungu. Tutasikiaje? Ametuelekeza namna ya kujisikia. Kwa hiyo tuanze kuchukua hatua. Kitendo cha kuchukua hatua ni kutii. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kitendo cha kuchukua hatua, unafuata mafundisho unayotaka, ukaanza kuchukua hatua, huo ni utii. Sasa anasema kama tukiyakubali ya mafundisho, afu baadaye tukayatii, hakika tutakula mema ya nchi. Hivi mema ya nchi ni yapi? Naona nimeeleza jumla kweli, nimesema mema ya nchi. Hivi nchi ina mema gani? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nchi ina mema, mema ya nchi ni yapi? Mnaweza mkasema hata moja moja, mema ya nchi ni yapi ambayo ni mema? Mimi nasema la kwanza, jema la nchi la kwanza kabisa katika nchi ni afya njema. Hilo jema la kwanza. Mtaji wa maskini ni nguvu zake mwenyewe. La kwanza ni afya njema, hilo ni jema la nchi. La pili, pengine kufanikiwa katika njia zako mbalimbali, ziwe za kibiashara, ziwe za kilimo. Kwa sababu gani? Tunapotii Mungu atasema na sisi tutajua hata tunapolima kwamba hivi nilime viazi au nilime maharage au nilime nini. Mungu atatuongoza. Mimi siku moja Mungu aliniongoza bana, nilikuwa na muomba Mungu, Mungu nisaidie nilime nini? Mungu akaniongoza. Akasema sasa wewe lima nyanya. Nipande lini? Muda wa kupanda nikamwambia huu sio muda wa kupanda. Subiri kidogo. Lakini mvua zinanyesha. Nikasubiri. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Nikaja nikapanda muda ambao niliona nasukuma kupanda, nikapanda. Nilipopanda tu simeti. Nilionyeshwa mpaka siku ya kuchuma nyanya, nilionyeshwa. Yaani nikaonyeshwa mpaka nyanya zilipokuwa. Nimepanda leo afu naonyeshwa. Tena sio nipanda miche, nilikuwa namwaga punje, tunamwaga punje shambani. Nilionyeshwa hata punje hazijaota bado, nilipoenda kupanda tu, nikaonyeshwa jinsi miche itakavyokuwa, jinsi nyanya zitakavyokwenda, jinsi nani michumo itakavyochuma, nyanya zilivyostawi. Zilikuja kudhihirika baadaye zile nilizoziona.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mungu atatujulisha hata tunapotaka kulima, kama ni kilimo tulime misimu gani? Kama tunataka kufuga tufuge msimu gani? Tufanye kitu gani? Atatuongoza kwamba sasa hivi kwa kweli anajua iliyoko mbele yetu, atasema tuweke akiba ya hela, atasema mahindi ulionayo usiuze yote, atasema.
Amen. Amen.
Lakini sharti tukubali na kutii.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nilikuwa natoa mfano juzi hapa. Nilikuwa jana, si juzi, nilitoa mfano Kama siku moja sisi tulikuwa kwenye gari, nafikiri nilieleza. Alikuwa anaendesha mwenzangu, nilieleza nafikiri. Tulikuwa mbele, ilikuwa ni usiku, mbele mimi sioni na yeye haoni, lao taa zimewaka, lakini hatuoni, tunaona kweupe tu, barabara nyeupe tu. Kumbe kuna gari liko barabarani. Na hatuioni. Sauti iliniambia. Tunakwenda pamoja?
Amina.
Sauti iliniambia ya kwamba mnakwenda kugonga gari hilo hapo mbele na dereva halioni. Na mimi siendeshi gari. Niliambiwa mimi ambaye siendeshi. Anayeendesha hajaambiwa, nimeambiwa mimi. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Je, ningenyamaza? Nilivyoambiwa tu, tena nilivyoambiwa nilikuwa sioni mbele. Ghafla nikaona macho yamefunguka tu, pa, macho yamefunguka. Nikaona gari kweli mbele. Nikamwambia unagonga gari hilo hapo mbele. Unagonga hilo. Je, nisingetii ile sauti? Nikishangaa kuna watu wanasema karibu sana, karibu. Sio wanakaribishaga sijui. Eti. Ningekuta nakaribishwa. Lakini ingekuwa sio kwa sababu ya Mungu, ila kwa sababu ya kukosa utii. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Wakati fulani Mungu anasema na maisha yetu hatutaki kutii. Anasema wewe mwanangu, hili jambo unaoenda nalo hili mimi silitaki. Acha, hatutaki kutii. Hatutaki. Kwa nini? Bwana Yesu asifiwe. Amen. Kwa nini hatutaki kutii? Mungu anasema na sisi hatutaki kutii. Wakati fulani amesema hata kwenye sadaka zetu. Wakati fulani amesema hata tunapokuwa na mikutano, tunapokuwa na semina, Mungu anasema na sisi, lakini hatutii. Mungu anakuelekeza toa sadaka hii, unasema hapana, nikiitoa hii nitafanyaje ada? Ada anajua Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mkutano wa Injili, Mungu anakusemesha, anakuambia katika mkutano huu, kamata kuku hizi tatu uza, kanitolee kwenye mkutano ule. Unasema nikitoa hizi itakuwaje? Mbona nitakuwa sasa kuku zangu zimepungua? Wewe bwana, hata hizo kuku amekupa Mungu. Mungu anajua. Mungu akisema fanya jambo hili, yeye anajua. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Utii maana yake nini? Utii maana yake ni kulitenda neno la Mungu linavyosema. Maana yake ulichukua neno la Mungu linavyosema. Kama linasema hivi na hivi, fuata linavyosema. Huu ndio utii.
Amen.
Anasema mkikubali na kutii, mtakula mema ya nchi.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Wewe upendi kula mema ya nchi? Wewe upendi? Umepewa sharti. Ukubali na kutii.
Amen.
Mwingine anasema ah bwana. Yaani mimi niokoke, watanionaje watu? Watu wakina nani? Wanaona kusaidia nini? Eti mimi niokoke watu watanionaje? Eh? Bwana, hao wanasema watakuonaje? Wanataka kwenda mbinguni wewe uendi. Eti watanionaje? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Watakuonaje kina nani? Ishu ni ya wewe na Mungu. Mko wawili tu, wewe na Mungu. Na siku hiyo utasimama wewe na Mungu kwamba Bwana, siku ile nilikwambia nigeukie mimi, ulikataa wewe. Sio ninyi, wewe. Moja moja, nasema moja moja. Mkikubali na kutii, mtakula mema ya nchi.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Namba moja, tusomee kitabu cha Kutoka. Kujitolea na unyenyekevu. Tunahitaji unyenyekevu mkubwa sana mbele za Mungu. Yaani haya tunajifunza yako mengi kweli kweli. Sijui kama naandika vizuri. Ukaanza na moja moja. Wewe kalifanyia moja moja. Wewe fanyia kazi moja moja. Ukiona umepishana na Mungu, wewe mrudie Mungu. Usiseme watanielewaje wenzangu? Wakina nani? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mwingine watanielewaje? Mbona hawajui? Hawajui wakina nani? Mbona wewe unajua? Kuna watenda maovu hawajui. Katika Zaburi 10 nasema wote wanajua. Wanatenda maovu hawajui. Na wanakula nyama za watu wangu hawajui. Nasema la, wote wanajua. Kila mtu anajua. Na ndio nikwambia ukweli. Kwamba umekubaliwa na Mungu na hujakubaliwa na Mungu, hakuna mtu asiyejua. Kila mtu anajua. Kwamba umepishana na Mungu, hakuna asiyejua. Kila mtu anajua. Tunachopishana ni nini? Ni utii. Kutoka 33:13. Utaenda kusoma mistari ile kama mitatu hivi, 13, 14, 15. Kutoka 33.
Kutoka 33 13 14.
Hadi 13 hadi 15.
Basi sasa Ikiwa nimepata neema mbele zako, unionyeshe njia zako, nipate kujua, ili nipate neema mbele zako. Ukakumbuke na kuwa na taifa hilo ndilo watu wako. Akasema, uso wangu utakwenda pamoja nawe, nami nitakupa raha. Naye akamwambia, uso wako usipokwenda pamoja nami, usituchukue kutoka hapa. Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Mstari wa msingi kabisa, mstari wa 13. Anasema basi sasa nakuomba, ikiwa nimepata neema mbele zako. Alikuwa Musa alikuwa anaongea. Ikiwa nimepata neema, mwangalie jirani yako. Mwambie umepata neema. Hajasikia vizuri. Mwambie tena. Mwambie umepata neema. Anasema ikiwa nimepata neema mbele zako, unionyeshe njia zako nipate kukujua. Maneno mazito sana. Ikiwa nimepata neema mbele zako, e Mungu, basi ninaomba unionyeshe njia zako, sio njia yako, njia zako, ili nipate kujua. Ni utulivu na unyenyekevu wa kiwango cha juu mno. Ikiwa nimepata neema mbele zako wewe Mungu, nionyeshe njia zako ili nipate kujua. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Anasema ili nipate neema mbele zako, ukakumbuke ya kuwa. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Maombi yake Musa, maombi yake Musa ambayo ninatamani leo yao maombi yako wewe. Umwambie Mungu hivi kwamba ikiwa nimepata neema mbele zako, e Mungu, na mimi nataka nikwambie mtu wa Mungu umepata neema.
Amen.
Lakini anaongeza jambo la pili, naomba nijulishe njia zako. Njia za Mungu ni nyingi sana. Hizo njia zako Mungu nijulishe ili nipate kuzijua. Nipate kujua hizo njia zako. Nipate kujua hizo njia zako ili nitembee katika njia zako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ndio maana naongeza ya kwamba kama uso wako wewe Mungu hautakwenda pamoja na sisi, hautakwenda pamoja nami, nami siondoke. Maana yake mimi nimesalenda, ninakutazama wewe Mungu. Kila hatua unayoitaka mimi nitembee, nataka nitembee kama uso wako utakuwa pamoja na mimi. Kama uso wako utakuwa hauko pamoja na mimi, mimi sitatembea. Maana yake bila uso wako mimi sina uwezo wa kupiga hata hatua moja. Ni unyenyekevu wa kiwango gani? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Usipotembea na mimi, uso wako usipoambatana na mimi, sitoki hapa nilipo. Maana yake ninataka kila siku nikutegemee wewe. Ndugu zangu, hicho kiwango ni kikubwa sana cha kiroho.
Amina.
Ni kiwango kikubwa sana. Ni watu wa Mungu. Ni kiwango kikubwa sana. Ndio maana siku moja hata Gideon alisema, Mungu, kama kweli wewe unanitaka mimi na hali yangu nilionayo hii, niende nikapambane, basi Mungu naomba unithibitishie, na weka kangozi kangu hapa, nikiamka asubuhi nikute kameloa, kwingine kote kumekauka. Akakuta asubuhi kameloa na maji yamo, akayakunguta na maji kabisa. Akasema nashukuru Mungu nimeona, lakini naomba nirudie mara ya pili. Naomba niweke kangozi hapa, kuloe kote, tengeneza umani, kangozi tu kabakie kakavu. Ameamua kuzama kabisa mbele za Mungu, anataka atende kwa usahihi, aipate njia ya Bwana iliyo sahihi, atembee nayo.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nakwambia tukizama vema mbele za Mungu, tutamwambia tunataka kwenda kuongea kitu popote, iwe ni kwenye kikao, iwe ni kwenye mazungumzo ya kifamilia, tutamwambia Mungu atupe maneno gani tukaseme.
Hatuwezi kuwa tunasema sema tu mpaka maneno ya kuzungumza tutaambiwa kazungumze hili, kazungumze hili, hili usizungumze.
Amen.
Kwa sababu tumejiweka namna hiyo wakifu kabisa kwa unyenyekevu mbele za Mungu. Na kama hata ukikaa mahali pale, kama kuna mambo yatazungumza mengine, utaambiwa hili nyamaza, usijibu. Nyamaza. Na hili nyamaza. Maandiko yanasema hata mpumbavu akinyamaza kwake inahesabika nini? Hekima. Yaani mpumbavu akinyamaza kwake inahesabika ni hekima. Na kunyamaza, nikwambie, mara nyingi kunyamaza ni hekima. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Lakini mambo yote haya yanahitaji kujitolea na unyenyekevu wa kiwango cha juu kabisa. Kabisa. Kwa nini? Kwa sababu tukinyenyekea mbele za Mungu tutapata kibali kikubwa sana mbele za Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Lakini jambo lingine tunazungumza namna ya nini? Namna inaweza kutusaidia kuweza kuzungumza na nani? Kumsikia Mungu. Jambo lingine ambalo linatusaidia kumsikia Mungu anapozungumza ni neno. Sema neno. Neno. Hili hapa. Hili. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Labda niulize mfano mmoja. Niulize. Eti hivi pakiwa na watoto wengi wanacheza hapo nje. Wewe uko ndani, milango yote imefungwa. Si ndio?
Amen.
Hivi mtoto wako akilia huwezi kujua kama analia ni mtoto wako?
Najua.
Kwa nini? Wote wana sauti wanalia, wako watatu wanne wanalia, wote wana sauti. Kwa nini itambua na mwanao analia pale? Kuna tofauti? Umejuaje tofauti? Kama hii tofauti ya hii hapa, hii tofauti na zingine, hii ndio ya mwanangu. Umejuaje kwamba hii sauti ndio ya mwanangu? Mama pale sema kwa sababu ni mtoto wake. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Bwana Yesu apewe sifa. Amen. Ni wapi siri watu wa Mungu? Kadri unaposikia sauti ya mtu fulani mara kwa mara, ndivyo unavyoikariri. Na ndivyo utakavyoijua kwamba sauti ya fulani. Nimezungumza swala la mtoto, lakini hata rafiki tu. Mtu akisema hodi, mama fulani, hata hujamuona. Mama fulani, karibu. Hajajitaja kama ni mama fulani, lakini wewe mwenyewe umesema mama fulani. Kwani amejitambulisha? Hivi akija mama fulani umtambue huyu ni mama fulani? Tunamtambua. Kwa nini unamtambua? Kadri unapokuwa karibu naye na kumsikia mara kwa mara sauti yake, kana unasikia sauti yake unaikariri. Baadaye hata kwa sababu mtu akija mimi ni fulani, unasema wewe sio. Wewe ni nani? Anapiga hodi. Mimi ni mama Msukupigwite. Unasema a. Hiyo sio sauti ya mama Msukupigwite. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Unasema hiyo sauti sio mama Msukupigwite. Mama Msukupigwite sauti yake naijua. Hebu eleza vizuri. Wewe ni nani? Na unataka nini? Bwana Yesu asifiwe. Amen. Kwa nini? Kwa sababu sauti ya mama Msukupigwite tunaijua. Kwa nini unaijua? Kwa sababu unaisikia mara kwa mara. Yaani kama wakati rafiki yako mnakuwa na urafiki, sauti yake unaendelea kuisikia, sauti yake unaendelea kuisikia, baadaye unaikariri.
Amen.
Tuko pamoja? Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Lakini swali linaulizwa, je, mtu anaweza kuifahamu sauti ya Mungu? Kwa mimi sauti ikizungumza, kuna sauti nyingi duniani, si ndio? Kwamba hii sauti hii ni ya Mungu. Hii hapa. Hii ya Mungu, hii hapa. Yesu anasema kondoo wangu waisikia sauti yangu, nami nawajua, nao wananijua. Kondoo wangu waisikia sauti yangu, nao kondoo wangu nawajua, tena hakuna mtu atakayewapokonya mikononi mwangu. Hakuna. Nawajua na wenyewe wananijua. Yaani tunajuana mimi na kondoo wangu. Swali, je, mtu aweza kuifahamu sauti ya Mungu? Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Ujuzi wa kuifahamu sauti ya Mungu unakuja kwa kuwa msomaji wa neno la Mungu. Ukiwa msomaji wa neno la Mungu, maana yake unajizoeza kuisikia hiyo sauti. Ukiizoeza, baadaye utaishika.
Kadri unapokuwa usome neno la Mungu, basi ndivyo utakuwa uko mbali na sauti ya Mungu ijue. Ndio maana hata manabii wengi huwa wanapotea sana. Wanakuwa na karama ya unabii wanapotea. Wanakuwa sauti ya Mungu hawaijui. Kwa sababu wavivu kusoma neno la Mungu. Mimi niliwahi kukutana na mtu mmoja, mtumishi wa Mungu, kwenye huduma yetu ya New Life miaka fulani huko nyuma. Wakati na mimi bado ndo nakuwa. Nilikuta kuna mambo mengi mengi nayapata. Alafu nikiyapata yanatukia. Mengine naota ndoto, si ndio? Nikiota ndoto yanatukia. Mengine nikitembea tu naona imetokea filamu mbele, tukio limetokea. Baada ya dakika 15 tukio linatokea kama hilo. Sasa sina mimi ndo mchanga ndo nakuwa. Kabidi nitafute mtumishi wa Mungu mmoja nikaongea naye. Nilipoongea naye, unafikiri aliniambia mambo mengi? Wala kuniambia mambo mengi. Alikuwa na hekima sana. Akasema, mwanangu, wewe cha kufanya. Sinafahamu manabii kwenye Biblia, akasema akasema nenda kawasome sana manabii. Kawasome sana. Kawasome sana manabii, kawafahamu manabii, kawasome namna walikuwa na unabii wao, walikuwa na tabiri na nini. Kawasome sana manabii. Maana yake alinirudisha nirudi kusoma neno la Mungu. Kwa karama nilionayo, maana yake ili nisaidie nisipotee. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa hiyo kadri unavyosoma neno la Mungu mara kwa mara, unajizoeza kusoma. Hili neno la Mungu ni sauti ya Mungu. Hili ni sauti ya Mungu. Kadri unavyosoma automatically utaijua sauti ya Mungu. Kwa nini? Kwa sababu ni sauti yake. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Njia kuu ambayo Mungu anazungumza na sisi ni kupitia neno lake. Ni njia kuu. Sijasema njia zote ni neno, ni njia kuu. Njia nyingine ambayo Mungu anazungumza na sisi, anazungumza kwa sauti za kusikika. Njia nyingine anazungumza kupitia mawazo. Njia nyingine anazungumza na sisi kupitia historia na matukio mbalimbali. Njia nyingine ambazo Mungu anazungumza na sisi, anazungumza na sisi, ziko njia nyingi ambazo Mungu anazungumza na sisi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Njia zingine pengine maono. Sasa je, Mungu akizungumza au pengine zikitokea ndoto kwako, utajuaje kwamba hii ndoto ni ya Mungu na sio ya Mungu? Utajuaje? Kama huijui sauti ya Mungu ikoje? Kama huijui, utajuaje kwamba hii ndoto ni ya Mungu, hii ni ya shetani? Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Lazima tuwe wasomaji wa neno la Mungu, tena tusome kwa bidii. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Hebu moja tusome Timotheo wa pili 3:16. Timotheo wa pili 3:16. Ukipaona wewe soma.
Timotheo wa pili 3:6.
Karibu.
Maneno anasema, kwa maana katika hao wamo wale wajiingizao katika nyumba za watu na kuchukua mateka wanawake wajinga wenye mizigo ya dhambi, waliochukuliwa na tamaa za namna nyingi. Amen.
Nafikiri nimevuruga, nimeandika lingine hapo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa nini nasema kila andiko lenye pumzi ya Mungu ni kitabu gani?
Timotheo wa pili mlango wa 3 mstari wa 16.
Ah, yamesomaje? Ah, amesoma 6. Nimeona inakwenda tofauti. Asante, soma 16.
Asante. Kila andiko lenye pumzi ya Mungu lafaa kwa maandiko na kwa
Ah, lafaa kwa nini?
Kwa mafundisho.
Asante.
Naomba nirudie.
Amina.
Kila andiko lenye pumzi ya Mungu lafaa kwa mafundisho na kwa kuwaonya watu makosa yao na kwa kuwaongoza na kwa kuwafundisha na kwa kuwaadibisha katika haki. Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kuna seti ya mambo mengi ameyazungumza pale. Hebu tujaribu kuyaorodhesha kwa haraka haraka. Anasema kila andiko lenye pumzi ya Mungu kwanza linafaa kwa mafundisho. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Lakini pili, linafaa kuwaonya watu makosa yao. Lakini pia linafaa kuwaongoza, linawaongoza kupita katika njia sahihi, na kwa kuwaadibisha katika haki. Mwisho wa siku anasema ili mtu wa Mungu awe kamili, amekamilishwa, apate kutenda kila tendo jema. Hili neno linamkamilisha mtu, anakuwa mtu kamili. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa hiyo ndugu zangu, unaposoma neno la Mungu utafahamu zaidi sauti ya Mungu katika ubora. Utafahamu zaidi sauti ya Mungu katika ubora, na pia utayafahamu na maudhui yake. Utayafahamu na maudhui yake kadri unaposoma neno la nani? Neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Anasema kondoo wangu huisikia sauti yangu. Kondoo wangu huisikia sauti yangu. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Lakini pia ndugu zangu, tunapaswa kumtii Mungu. Na kumtii Mungu na kufanya uwe na hamu zaidi. Uwe na hamu zaidi ya kusikia sauti yake unapomtii. Maana kumtii ni kama unakunywa vidonge vya B complex unapoongeza hamu ya kula. Unapomtii. Na huu ndio ufunguo wa ufanisi zaidi inapokuja suala la kumsikia Mungu. Kumtii Mungu kuna kufanya uwe na hamu zaidi ya kuisikia sauti ya Mungu, sauti yake. Na huu ndio ufunguo wa ufanisi zaidi linapokuja suala la kumsikia Mungu. Hakika utamsikia. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Hebu moja tusomee kitabu cha Zaburi ya 37:23. Zaburi ya 37 mstari ule wa 23. Zaburi ya 37 mstari wa 23.
Neno linasema hatua za mtu zaimarishwa na Bwana, naye aipenda njia yake.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Hatua za mtu mwema hupangwa na Bwana au huongozwa na Bwana. Bwana anaziimarisha hatua za huyo mtu. Mtu gani? Mtu mwema. Mtu gani? Mtu anayemtii Mungu. Mtu gani? Mtu aliyeamua kutembea na Bwana. Naye Bwana ataipenda njia yake. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa maneno mengine, Mungu huwaongoza watiifu. Bwana huziongoza hatua za wacha Mungu. Hupendezwa na kila jambo la maisha yao. Bwana anaongoza hatua za wacha Mungu na hupendezwa na kila jambo la maisha yao. Kwa nini? Jambo la maisha yao, kila jambo la maisha yao linatembea kimungu, linatembea kwenye njia za Mungu. Kila jambo Bwana anapendezwa nalo. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Na Mungu hawezi kukuambia jambo lingine lolote lile, la pili, la tatu, la nne, la tano. Yako mambo mengi ambayo unaweza kusema. Hawezi kukuambia mpaka uwaze la kwanza la utii. Ukitii unafungua mlango wa jambo la pili. Unapoendelea litafunga jambo la tatu. Unapoendelea jambo la nne, la tano, la sita, la saba. Niwaambie watu wa Mungu, Yesu atarudi. Kuna mambo mengi ya Mungu na siri nyingi za Mungu hatuzijui tusipokuwa makini. Yesu atarudi hatuzijui. Tutakuwa washamba kweli. Tutakuwa washamba, tutakuwa tunashangaa kila kitu, tutakuwa tujue hapa kabla tujafika mbinguni. Tutakuwa washamba. Hatujui. Anayo mambo mengi sana Mungu anataka kutushirikisha sisi. Anataka sema na maisha yetu mambo mengi sana. Lakini jambo la kwanza kuliko yote, anataka tuanze kutii. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Nasisitiza sana kwenye neno utii. Nimezungumza utii na sasa narudia tena nini? Utii.
Mahali fulani anasema utii ni bora kuliko hata sadaka. Yaani kutoa sadaka na kutii, kama nilikuwa nachagua jambo moja, tungesema chagua la utii kwanza, la sadaka liache kwanza. Na kama utii, afadhali sadaka usitoe. Kama utii. Kwa sababu sadaka ukitoa haitakusaidia. Lakini ukitii ukatoa na sadaka, mambo safi. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Dhambi haimzuii Mungu kusema. Dhambi haimzuii Mungu kusema. Mungu anasema. Ndio maana Mungu anasema pia na wenye dhambi. Si ndio? Haimzuii Mungu kusema dhambi. Isipokuwa inatuzuia kusikia tukiwa na dhambi. Akisema tusikii. Sio kama pakiwa na dhambi Mungu asemi, Mungu anasema. Ila kwa sababu ya dhambi inatuzima, hatusikii. Kwa hiyo tukiishi maisha ya dhambi, tunaishi maisha ya kutokumsikia Mungu. Lakini kuishi maisha ya kutokumsikia Mungu si kwamba Mungu ananyamaza kusema. Mungu anaendelea kusema ila si hatusikii kwa sababu dhambi inazuia sisi tusisikie. Lakini haimzuii Mungu kusema. Mungu anasema ila dhambi inatufunga masikio, tunakuwa viziwi, hatusikii. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Je, unatatizika kupata mwelekeo katika hatua hii? Kuna jambo linakutatiza mtu wa Mungu katika hatua hii ya utii? Kuna jambo linakutatiza? Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Jambo gani linakutatiza kwenye maisha yako? Na je, unajua kuwa kusikia sauti ya Mungu kunapaswa kuwa jambo la kawaida kwa Mkristo? Kusikia sauti ya Mungu kunapaswa kuwa jambo la kawaida kabisa. Yaani la kawaida. Kwa nini? Kwa sababu Mungu sio adui yetu. Mungu ni rafiki. Hivi kusikia sauti ya rafiki yako si jambo la kawaida? Ndio jambo la ajabu? Ndio jambo la kawaida. Sisi tunapenda kusikia wengine wakisema, si ndio? Hatupendi sisi wenyewe kumsikia. Lakini mapenzi ya Mungu anataka tusikie sisi wenyewe, kila mtu asikie. Na hii njia ya kusikia aliiboresha alipomtoa Yesu Kristo, akaja akafa hapa duniani, akaja kufanyika Imanueli, Mungu pamoja na sisi, ili atufundishe tuanze kusikia.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nilikuwa nasoma mahali fulani hivi, asema nyakati za mwisho hakuna mtu atakayemwambia mjue Bwana. Kila mtu atamjua. Atamjuaje? Kila mtu atamsikia.
Amen.
Hakuna mtu atamwambia wewe mjue Bwana, mjue Bwana. Hakuna mtu atamwambia mwenzake mjue Bwana. Kila mtu atamjua tu. Kwa nini? Kwa sababu nyakati za mwisho kuna watu watakuwa wanamsikia Bwana. Bwana anasema nao na wakawa wanamsikia, watakuwa wanamjua, sio kumjua tu, wanaijua na sauti yake na mapenzi yake, wanayajua. Wanajua kila kitu kuhusu rafiki yao. Bwana ni rafiki yao, Mungu ni rafiki yao, Mungu ni rafiki wetu wa karibu. Tunapaswa tumjue anapenda nini. Ukiwa na rafiki yako unajua kabisa kwamba rafiki yangu huwa hapendi hiki, huwa hapendi hiki, huwa hapendi hiki, huwa hapendi hiki, ili kuboresha mahusiano. Ndivyo ilivyo kwa Mungu. Mungu hapendi hiki, huwa hapendi hiki. Kile ambacho hapendi hatukifanyi. Tunafanya anachokipenda Mungu. Tunazidi kuboresha mahusiano yetu na Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Na Yesu alizungumza kwamba kondoo wangu huisikia sauti yangu. Mwangalie jirani yako. Je, wewe ni miongoni mwa kondoo? Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Lakini ndugu zangu, ziko kanuni za msingi kabisa ambazo kila mmoja wetu anaweza kujifunza kusikia sauti yake. Na hasa zaidi jinsi Mungu anavyozungumza nasi kibinafsi. Jinsi Mungu anavyozungumza nasi kibinafsi. Na Mungu anatamani azungumze na sisi kibinafsi. Kwa akizungumza kwenye kundi tutaelewana, kwenye kundi anaweza kuzungumza. Mungu anatamani azungumze na sisi kibinafsi. Hiyo ndio inaitwa faragha katika chumba cha nini? Cha ndani. Na hapo mpige mstari. Faragha katika chumba cha nini? Piga mstari hapo. Na achukua hatua. Bwana Yesu asifiwe sana. Pigia mstari na chukua hatua. Hebu mmoja tusomee Wafalme wa Kwanza 19. Tunafikiri tunaelekea mwishoni tukumaliza. Muda wetu umeisha. Wafalme wa Kwanza 19 mstari ule wa 12 na wa 13. Wafalme wa Kwanza 19, 12 na 13.
Neno linasema 12. Na baada ya tetemeko la nchi kukawa na moto, lakini Bwana hakuwamo katika moto ule. Na baada ya moto sauti ndogo ya utulivu. Ikawa Eliya alipoisikia, alijifunika uso wake katika mavazi yake, akatoka akasimama mlangoni mwa pango. Na tazama, sauti ikamjia kusema, unafanya nini hapa Eliya? Akasema, nimeona wivu mwingi kwa ajili ya Bwana Mungu wa majeshi, kwa kuwa wana wa Israeli wameyaacha maagizo yako na kuzivunja madhabahu zako na kuwaua manabii wako kwa upanga, nami nimesalia mimi peke yangu, nao wanitafuta roho yangu waiondoe. Amen.
Amina. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Jamani, hizi ndugu za habari za ndugu yetu nani? Elia. Siku moja alipata kibano. Ubinadamu ulimrudi haraka sana. Alipofanya mashindano na wale manabii wa Baali wale 400, mashindano ya moto, si ndio? Nafikiri mnaifahamu hiyo habari eti?
Amina.
Sieleze sana. Ni wasomaji wa Biblia. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Yezebeli alianza kumtafuta na alimwapia asema lazima nikuue. Akafadhaika sana. Tena akasahau kumbe yule Mungu niliyemuita akashusha moto na akamsahau. Akarudi mwilini tayari. Alikuwa rohoni akarudi mwilini. Alipokuwa anafanya ile mambo ya mashindano yale ya kushusha moto, pale alikuwa rohoni. Ghafla akarudi mwilini kwa sababu ya sauti aliyoisikia. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Lakini Mungu akamtafuta huko alikokwenda. Na siku zote Mungu huwa anaweza kuwasiliana na sisi kwa njia yoyote anayotaka yeye. Hapangiwi njia ya kutumia. Yeye anawasiliana kwa njia yoyote tu. Kwa njia yoyote anayotaka. Anaweza kuwasiliana kwa njia yoyote, anaweza kutumia sauti labda kubwa, yoyote anayotaka. Mungu anaweza kuwasiliana anavyotaka yeye. Na wala hakuna mtu anaweza kumpangia. Yeye anaamua anavyotaka. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Lakini mara nyingi Mungu huwa anazungumza nasi kwa sauti tete na ya kunong'ona. Mara nyingi. Nimesema mara ngapi?
Mara nyingi.
Sio mara zote, nimesema mara nyingi. Anazungumza nasi kwa sauti ya kunong'ona. Hivyo lazima tujifunze kusikia sauti ya utulivu ya Mungu. Lazima tujifunze. Sauti ya shetani na sauti za dunia zinapiga makelele kwa nguvu, lakini sauti ya Mungu yenyewe inanong'ona, ila inapenya sana na ina nguvu sana. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Na Elia aliposikia sauti hiyo ndogo ya kunong'ona hiyo ya Mungu na tulivu, ilimtoa katika hali yake ya kuvunjika moyo. Ilimtoa katika hali hiyo. Na kwambia mtu wa Mungu, ukisikia sauti ya Mungu ya kunong'ona, ukaisikia, hali yako ya mahangaiko na ya kuvunjika moyo itaondoka siku hiyo. Mimi sio siogopi. Unasikia mtu wa Mungu?
Amina.
Mimi wasiogopi. Hata mtu anitishia wasiogopi. Hata sema ataniloga mimi wasiogopi. Nina msingi wa sauti ya Mungu iliwahi kunong'ona na mimi. Mpaka leo inaniendesha sauti ya Mungu iliwahi kunong'ona na mimi. Mpaka leo. Unajua aliniambiaje? Aliniambia, aliniita akasema, unajua kwamba nakupenda na ya kwamba nakutakia kitu chema katika maisha yako. Hiyo sauti sijawahi kuisahau. Mpaka leo mtu akisema nini na nini, kuna sauti inong'ona na mimi. Ataniambia nini?
Amina.
Mungu alinong'ona na mimi, utaniambia nini? Wewe nani unaniambia nini mimi? Ndio maana nimeenda chuoni, kuna kijana mmoja akafanya akanitishia mimi. Alitishia mpaka hata walimu walikuwa wanafundisha chuo cha uchungaji. Wote wachungaji wenzangu wale walikuwa wanafundisha, ni walimu wanafundisha pale. Wote walimuogopa. Wasema huyu kijana ni kingunge, babu yake ni hatari. Alipokuja kwangu, mbona mimi nilimnyosha? Sasa bahati mbaya alikosea, anakuja kuongea na mtu ambaye sauti ya Mungu ilinong'ona naye. Alishasema ananipenda na ananitakia kitu chema katika maisha yangu. Sasa atanibabaisha nani? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Si linong'ona na mimi.
Sio niliambiwa na mtu, ilinong'ona na mimi nilisikia, na wala sikuwa nimelala, wala sikuwa nimefanya, nilikuwa nimeketi, nimepiga magoti naomba. Sauti kasema na mimi, ikasema unajua ya kwamba nakupenda. Na kwambia hiyo sauti ni ya ajabu, hiyo sauti ni ya kipekee. Ilinong'ona na mimi, kila kitu kikaisha. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Na siku nyingine hata nikakutana mahali fulani hivi, wakasema wewe mzee huyu hatari huyu. Kwenye utumishi kuna mambo mengi nyinyi watu wa Mungu, kuna mambo Mungu mnatuombea na kutuombea. Kuna mambo, kuna makanisa mengine nakwambia sehemu zingine ukienda kwenye makanisa haya, kuna wazee wanaogopwa. Hey, wanaita kina Changala kiki. Hey, majina yao wanaita kina Changala kiki. Nani atawagusa? Sasa nikutana na Changala kiki moja mahali fulani, sitaki kusema ni wapi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wakaniambia mchungaji, nenda taratibu. Nikasema wewe hamjui nyie. Nishasikia sauti ya mnong'ono mimi. Nishasikia mimi. Utaniambia nini? Hata nikisema mimi najidai, hata niambia nini? Mimi nishanong'onezwa mimi. Wewe omba Mungu akunong'oneze. Bwana Yesu asifiwe. Ngoja siku moja Mungu akunong'oneze, nikwambia kunong'oneze wewe. Nakwambia hata kukanyaga mtu. Hata kukanyaga mtu. Tafuta utulivu. Bwana akunong'oneze. Bwana yuko tayari kukunong'oneza. Anayo manong'onezo. Bwana ana manong'onezo, anataka kunong'oneza wewe, anataka kunong'oneza. Anataka kunong'oneza, anayo manong'onezo Bwana. Sauti yake ya utulivu na ya upole alininong'oneza miaka mingi imepita. Na kuambia imenipa nguvu kama tai mpaka leo, sauti ile ile mpaka leo, mpaka leo. Utaniambia nini? Bwana Yesu asifiwe. Hata nikitembea natembeaga na jidai, natembea kwa nini? Nina manong'onezo ndani mwangu mimi, nina manong'onezo. Na wewe mtu wa Mungu unatusikiliza kwenye mtandao, na kuhakikishia usiogope, pata utulivu, mtafute Bwana. Bwana akunong'oneze. Bwana atasema na wewe, na Bwana akisema na wewe utapata nguvu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wangapi wanapenda kunong'onezwa? Sasa Mungu ana manong'onezo mengi. Anapenda leo kunong'oneza hili, kesho kunong'oneza hili, kesho kutwa hili, kesho kutwa haishi.
Amina.
Siku moja Yesu akiwa na wanafunzi wake wamepanda mashua. Walisubiri Bwana anong'oneze. Wakakuta mashua imeanza na yumba kwenye maji. Ina yumba, ina yumba, ina yumba. Wewe bwana mkubwa, vipi wewe uelewi? Walihangaika na utaalamu wao walionao. Hawakumshirikisha Yesu. Walijua Yesu mbona yeye Yesu sio mzoefu, hajaivua samaki huyu. Wakaendelea, pambana bwana, wakasema, wewe bwana, wewe uelewi? Ugomvi wa wapi? Si mimi nimelala huko juu naona sielewi. Muendelee mnaelewa. Akasimama akasema, wewe ninong'oneze sasa sauti. Akasema upepo nyamaza. Nyamaza. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Yesu atakupa manong'onezo. Amen. Vitu vya juu yako utaviambia nyamaza na vitanyamaza. Amen. Utaambia mawimbi tulia na mawimbi yatatulia. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Eliya kila kitu kiliisha pale. Alimwogopa Yezebeli. Baada ya hapo Yezebeli alikuwa sisimizi tu. Na hapo kinong'onezo maadui zako atakuwa sisimizi. Usiponong'onezwa atakuwa matembo. Ukinong'onezwa adui zako atakuwa sisimizi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nakumbuka siku moja nilikuwa nimepata nafasi ya kuhubiri, tena nilikuwa kwenye fellowship ya Muungano miaka fulani kwa nyuma huko. Kwa mara ya kwanza. Nimeokoka sio muda mrefu, mchanga mchanga tu. Waliponipa Bwana utahubiri. Nilifunga siku 7. Kwa nafunga kila siku, nafunga kila siku. Naomba kwa kusimama siku hiyo. Nikafika siku ile nikasimama nikaanza kutetemeka. Nikiangalia watu hivi, naona majitu. Naona wachungaji. Sema hawa wamenijaribu nini hawa? Si ndio? Hata kusoma Biblia nafikiri niliweza kusoma. Hata sikuweza. Hata kusoma Biblia nilishindwa kusoma. Nashindwa, natetemeka tu. Wamejaa wachungaji, wamejaa watu gani? Ah, bwana. Bwana akaninong'oneza, nikasema tuimbe wimbo wa kuabudu, tukaimba. Bwana akaninong'oneza. Nilipofungua macho, Bwana akanipa macho mengine, nikaona watu wa kawaida tu. Bwana Yesu asifiwe. Mpaka Bwana Aingilie kati na kuambia sisi wenyewe hatuwezi, mpaka Bwana aingilie kati. Kama una maisha yako yamevunjika moyo, kama una maisha yako yanakusumbua, na kuambia wewe nenda mbele za Bwana, katulie mbele za Bwana. Bwana akisema na wewe, na kuambia utapokea nguvu mpya, utaruka juu kama tai, utaruka juu kama tai. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ndugu zangu, Yesu yuko mahali hapa. Naomba tusimame. Naomba tusimame. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Jamani, haya mambo tunayojifunza haya. Tuanze mazoezi. Tuanzie hapa mazoezi.
Amen.
Muombe Mungu, tuliza, tulia, muombe Mungu, tulia. Sema naye. Wala usiogope. Mungu ni rafiki yako. Mungu ni baba yako. Kama ulivyo na uhuru kwa baba yako, unaweza kulala na magotini pake. Na kwa Mungu hivyo hivyo, kalale magotini pa Bwana. Kalale. Kwa nini tunafanya kutumweka Mungu mbali, tumweka Mungu mbali kama adui yetu hivi? Hapana, Mungu ni rafiki yetu. Tena anatupenda kupita upeo. Hata aliamua kumtoa mwanawe pekee Yesu Kristo akafa kwa ajili yetu. Kwa nini tuwe mbali na Mungu? Usiwe mbali na Mungu, mtu wa Mungu. Alipo Roho yote yanawezekana. Alipo Roho yanawezekana. Alipo Roho,
alipo Roho yote yanawezekana. Alipo Roho yanawezekana.
Alipo Roho yote yanawezekana. Alipo Roho yanawezekana. Alipo Roho,
alipo Roho yote yanawezekana. Alipo Roho yanawezekana.
Yote
yanawezekana.
Yote
yanawezekana. Alipo Roho yanawezekana.
Yote
yanawezekana.
Shida za dunia
zinawezekana. Alipo Roho yanawezekana.
Yote
yanawezekana.
Yote
yanawezekana. Alipo Roho yanawezekana.
Hakika wewe ni Mungu mtakatifu. Zaidi yako hapana Mungu mwingine. Wewe ni Mungu unayejitegemea kabisa. Huhitaji msaada wa yeyote. Wewe ni Mungu unayetawala. Wewe ni Mungu unayemiliki. Wewe ni Mungu mwenye uweza. Wewe ni Mungu mwenye mamlaka. Hakika wewe ni Bwana. Hakika wewe ni Mungu unayetawala. Hakika wewe ni Mungu unayesema na maisha yetu. Hakika wewe ni Mungu unayezungumza siku zote na sisi. Tujalie neema ya Bwana. Tujalie neema kwa kifo cha Bwana wetu Yesu Kristo. Tujalie neema kupitia damu ya Yesu Kristo aliyemwagika msalabani. Ukatufungue masikio ya rohoni, masikio ya rohoni, masikio ya rohoni. Tuisikie sauti yako. Tuisikie sauti yako. Utufungue Bwana masikio ya kiroho. Tunafunga sauti zote za kidunia. Tunafunga vita za kiroho, sauti za kiroho zinazotusumbua, sauti za shetani zinazotuvamia, zinazotusumbua katika maisha yetu. Tunafuta kila kijiinuacho katika ulimwengu wa roho, katika fikra. Tunafuta, tunafuta, tunafuta. Tangu leo watu wako waanze kusikia sauti yako ukisema nao kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Asante mwaminifu. Asante mwaminifu.
Wewe ni Mungu peke yako. Asante Mungu. Asante Yesu. Asante mwaminifu. Asante mtakatifu. Asante Baba. Asante kusema nasi. Asante Roho Mtakatifu. Asante Roho wa neema. Asante kwa kibali chako. Asante kwa neema hii. Asante kwa baraka hizi. Yesu, asante kusema nasi. Mungu, asante kutufungua. Yesu, asante kutuokoa. Asante kutoka hatua nyingine, kutoka hatua moja kwenda hatua nyingine. Baba, tuna haja na Hutatuacha, umesema hutatupungukia, umesema hutatupungukia, umesema utatutia nguvu, umesema utatuinua. Yesu, umesema utatuvusha. Yesu, umesema hutatuacha. Mungu asante. Neno moja mbele za kiti chako cha enzi tunaleta shukurani za asante. Mungu asante, Roho Mtakatifu asante. Mungu asante kwa uponyaji wako. Mungu asante kwa uponyaji wako. Mungu asante kwa rehema zako. Mungu asante kwa baraka zako. Umesema na sisi. Yesu asante. Roho Mtakatifu asante. Mungu asante. Libarikiwe jina lako, liinuliwe jina lako katika jina la Yesu. Utukufu ni wako, heshima ni wako. Sante Yesu, sante kwa neno lako. Umesema utalituma neno lako litutoe katika maangamizi. Mungu asante kwa kulituma neno lako lililobeba uzima, lililobeba neema, lililobeba baraka, lililobeba uzima, lililobeba uhai, lililobeba upatanisho, lililobeba ukombozi. Mungu asante, Mungu asante kwa kila mwenye mwili. Baba, ninakuinulia sifa, utukufu, heshima vikujilie peke yako katika jina la Yesu. Asante Yesu.